Yeah. DeestarSniper.
Fresh. Sasa mimi nilikuwa nataka nikuulize hivi.
Peace.
Yule wewe nani Madiba wewe alikwambia bei gani kwanza, mlifikia bei gani?
Oppositioners.
Maana mimi nilimwambia bei yangu mie, sijui kama yeye alikwambia bei yangu mimi au kama ndo alikupandikizia.
R.I.P. Zilla. Yeah. International
97.3 BahariFm Zanzibar.
Huhitaji gharama kubwa kupata habari zenye mguso wa kipekee, iwe habari za kisiasa,
Yuko mtendeni anakula halua. Basi uongo haufai.
kiuchumi,
Vizuri upunguze kidogo, ukusanye kingi kuliko uweke juu hata unachokusanya ukipati.
kijamii,
Tunashukuru sana kwa maji, msaada wa maji tuloupata.
michezo na hadi burudani, bila kusahau habari za kusisimua, vijika na vituko vya kila aina. Kuyapata yote hayo, subscribe sasa katika chaneli yetu ya YouTube Bahari TV Online. Pia jiunge nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, BahariFm 97.3. Hii ni kwa ajili yako kizalendo zaidi.
Unapopiga mziki weka na tangazo la korona, ili kusudi anayecheza na kubinuka amevaa kichupi anaweza akavaa hata gauni kwa kusikia tu neno korona. Muendelee kuwafundisha Watanzania, wekeni dakika hata moja ya kuwaelimisha Watanzania.
97.3 BahariFm Zanzibar.
Korona ni jamii kubwa ya virusi vinavyosababisha maradhi kwa wanyama na binadamu. Kwa binadamu, jamii kadhaa ya virusi vya korona vinafahamika kusababisha maambukizi kwenye njia ya hewa na mfumo wa upumuaji. Dalili kuu za korona ni pamoja na homa kali, uchovu na kikohozi kikavu, na dalili hizo zinajitokeza taratibu. Dalili kubwa na inayoweza kutia hofu ni mtu kukosa pumzi. Huu ni ugonjwa unaoambukiza kwa njia ya hewa. Tujihadhari na coronavirus. Hii ni hatari.
Babwe, emnyonga ile hivi, yani hiyo nani ya kwanza? Hiyo hiyo ingine. Nyonga zima hiyo. Inaletea nini huko kayuguyugu sana mwanangu. Mpaka mwisho namna hiyo.
Napiga utasema kadogo London. Tuko kwa hewa.
Yes yo, yes yo, yes yo. Wanangu tayari washatimba kwa mjengo, niko nao hapa mtu tatu, lakini kabla ya yote nataka nikupe ile mchakato ambao nilikuanzia toka mwanzo wa yule mtoto ama binti mwenye umri wa miaka 10 ameolewa kwa mahari ya shilingi 10,000. Si ya kucheka, lakini ninacheka kwa sababu siwezi nikajua wazee walikuwa wamejipanga pangaje na walikuwa wamefikiria nini mpaka kufikia kipindi cha kumuoza binti yao kwa kiasi hicho. Kwanza ukiangalia na umri alionao. Mchakato uko hivi. Binti mmoja mkazi wa Kiteto mkoani Manyara amesimulia tukio lake la kuozwa kwa mwanaume kwa mahari ya shilingi 10,000. Binti huyo aliolewa mwaka jana akiwa na miaka 10 na mwanaume mwenye umri wa miaka 48 ajulikanaye kwa jina la Baraka Meleu ambaye alitoa 10,000 tu kwa wazazi wake na kukabidhiwa. Binti huyo anadai kuwa alikuwa akiteswa na mwanaume huyo baada ya kumuoa, ikiwa ni pamoja na kumlazimisha kufanya tendo la ndoa, I mean kwich kwich, kwa watu wazima wanafikiri wanaelewa, kwa nguvu na kumsababishia maumivu makali kwenye kidonda kilichotokana na kukeketwa ambacho kilikuwa bado hakijapona. Nafikiri kwa wale washikaji ambao wametoka maeneo ya mkoa wa Kagera kule wanafikiri wanaelewa nini maana ya kukeketwa. Ni kile kitendo cha kufanyiwa jando mtoto wa kike. Na alifanyiwa hivyo basi kidonda kilikuwa hakijapona, na hivyo jamaa Amefanya hivyo kwa nguvu.
Oh yeah.
Binti huyo alilazimika kuomba msaada kwa mama mmoja aliyekuwa jirani yao na alifanikiwa kumtorosha na kwenda kituo cha polisi ambapo pia walipelekea na kwenda kupeleka malalamiko kwenye ofisi za maendeleo ya jamii. Mwanaume huyo ambaye amemuoa binti huyo amepatikana, lakini wazazi wa binti wanadaiwa kutoroka na bado haijajulikana walipo mpaka time hii.
Oh. Shida, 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 shida.
Noma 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 sana. Ise wanangu, mambo vipi?
E bwana, fresh sana bro.
Haina mbaya, mambo yanakwenda.
Yeah, bless sana. Mungu anasaidia mzee.
Blaza, mbona kinyonge sana?
Ah, hamna, mbona fresh tu mzee wa kazi.
Hivyo kinyonge, nakwambia kinyonge kwa sababu hiyo mambo umeipindua, afu hapo nakuwa sikumanyi. No, hiyo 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 sasa hiyo umeipindua wise.
Ah, hii mic sio.
Ukipindua hiyo namna gani nakuwa sikumanyi fresh.
Ah, oye, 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 oye.
Yani hiyo inatakiwa kama kibanio cha nguo tu hiyo, kama tunabana jinsi pale juu ya kamba fresh, mchakato unakwenda. Yes, hello.
Yeah, bwana.
Hello.
Hello.
Nimekupata vyema hapo.
Yeah.
Basi fresh bana. Kwa jina unaitwa nani kwanza?
Bwana, mi jina halisi naitwa Idris.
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 Idris nani?
Bwana naitwa Idris Ali.
Idris Ali kutoka pande zipi?
Kutoka pande za Mwera Salasala Street.
Mwela Salasala.
Yeah, Mwera Salasala.
Hivi Mwela kuna Salasala?
Mwera Salasala.
Salasala sasa hivi au Salasala toka enzi za Godzilla au kabla ya Godzilla kuwepo?
Salasala toka enzi za Godzilla. Tangu alipokuwepo Godzilla.
No.
Yeah, ndio hivyo yani yeah, toka enzi za Godzilla.
Toka enzi za Godzilla.
Imetoka ku.
Sawa basi nakushukuru sana. Pia karibu sana kwenye studio zetu za BahariFm.
Bwana, asante sana bro. Asante sana.
Hapa wanapaita Migombani, maanake najua mara ya kwanza umetia magua fuka umepotea ramani za simu, na maana ningekuwa nimeishiwa chaji tusingepatana.
Yeah.
Au sio?
Ingekuwa shida kidogo.
Ingekuwa shida kidogo.
Yeah, sawa sawa. Sawa sawa.
Namcheki mshikaji pale kidogo. Sio siri, kwanza mmependeza, kitu cha kwanza.
Bwana, asante sana bro.
Wanangu wa dhati, ndo kwanza mara kwanza tunaanza kuonana, maanake najua siku zote mnaweza mkaa mko maskani mnasikia tu bana, BahariFm kuna mshikaji anaitwa fulani afu hamumjui.
Asante sana bro. Yeah. Ndio, sawa sawa.
Ndio mi ndo DJ Mansor wa 97.3 BahariFm radio.
Sawa sawa. Oh yeah.
Yeah.
Mshikaji amesema unaitwa
Mimi naitwa Idris ila natambulikana kama DeestarSniper.
Idris. Jina la sanaa Do DeestarSniper.
Oh yeah.
Unalenga sana mashuti ya mbali ya karibu.
Yeah, mashuti ya mbali mzee.
Ndio bwana.
Nilifikiri yote yote.
Huyo mtu mwenye silaha
Basi poa. Blaza mkubwa umeoa?
Yeah, mimi nimeoa mzee.
Eh?
Nimeoa mzee kazi.
Umeoa, una mke?
Niko na mke.
Do.
Vipi ulikuwa upo na
Vipi unaweza ukaniambia labda mahali ilikuwaje?
kidogo ukianza kuambia hivyo tena mzee wa kazi.
Sasa ni vitu vya kawaida tu. Vitu vya kawaida kwa sababu anayekusikiliza pia anajifunza kupitia wewe.
Oh, yeah. Ni mambo ya kukubaliana tu kwanza kikubwa, kwa sababu ukishakubaliana wewe pamoja na mtu ambaye unahitaji kumwoa, alafu vile vile ukishakutanisha na wazazi, pande mbili zikutanika, basi hicho inakuwa sio ni kitu, yani inakuwa sio kitu jambo la gumu sana ambalo linaweza likaleta sana mushkeli.
shusha kidogo, si ndio?
Hiyo inafika hiyo. Huyu akipiga yoyo anasikika mzee baba.
Bwana.
Kwa majina unaitwa nani kwanza bro?
Toka voko, toka voko.
Bwana, mimi naitwa J.
J.
Yes.
J sio jina la kupewa na wazee.
Jina la kupewa na wazee bwana naitwa Jimmy, Jimmy.
Aya mtari. Jimmy, Jimmy.
Y. Yep.
Ya, kuna mwanangu mmoja anaimba imba sana anaitwa Jimmy Chansa. Basi fresh, haina mbaya. Tunarudi kwa bro hapa, anasema ameoa.
Yeah, mimi nimeoa bro.
Una muda gani toka umeoa?
Bwana, mimi nina takriban miaka kama 3 hivi.
Toka umeoa.
Yeah.
Da, unaifurahia ndoa kabisa.
Yeah, huu ni mwaka wa 4 na sasa mwaka wa 4 naingia kwa sababu yeah, sasa
Mwaka wa 4. Shemeji yuko nyumbani sasa hivi anakusikiliza. Anakusikiliza shemeji.
Yuko kwa hewa.
Mshikaji amekuja kupasuka.
yupo kwa hewa.
Basi fresh sana bana, mimi nakushukuruni sana pia, karibuni sana sana sana.
Bwana, asante sana bro. Bwana, asante sana.
Mko mtu tatu ndani ya track moja ama mko tatu kwa ajili ya kusindikizana? Maanake huenda ukawa una mabodyguard.
Oh yeah.
Support hiyo, just support.
Just support.
Yeah.
Bwana, hii ipo hivi. Ambaye mlengo mkubwa ni mimi ambaye nimekuja.
Na umelengwa sniper. Na umelengwa.
Sema niko na bro hapa MopaoJimmie ambaye ni kama bro wangu, ni kama mtu ambaye ananisimamia na kuniangalia vitu ambavyo nakuwa navifanya kwa muda mrefu. Na yeye ndio ananiambia mikato hii bwana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi ili kusudi tupate tufikie lengo ambalo tunalihitaji, sio? Yes, sasa.
Na cheki zote hapa na kwa maanao na kwa maanao zote.
Ana kwa maana hapo ni moja tu kwa sababu hizo nyingine ni kama beat, kuna beat chorus.
Sawa, kuna beat chorus, beat and track pia.
Yeah. Yeah.
Fresh basi haina mbaya. Oh, D-Star.
Oh yeah.
Naona kuna SG.
Yeah, hiyo SG ni kifupi cha Sniper Gang. Sniper Gang kwa sababu mwanzo nilikuwa nikitumia Sniper Gang.
Sniper Gang.
Yeah, nilikuwa nikitumia Sniper Gang. Ila nilikuja nikabadilisha baada ya bro kuniambia kwamba utakapotumia Sniper Gang mara nyingi, kwa sababu ukizungumzia gang inabidi kwa watu waliokuwa wengi wanatambua kama gang ni kundi fulani la watu wahuni ama ni mtu fulani ambaye yes, that's it.
Gangster ni kauzu.
Yeah, na vitu vingine kama hivyo.
Ni kauzu, yani dada kapita na kimobile phone chake nini nani roba za mbao nini ngwara kama zote.
Oh yeah, kapita roba na vitu vingine kama hivyo. Yeah.
Hata corona wise nini kujichanganya umeikwida kwida.
Kibi.
Umeipia umeitia kabali.
Yeah.
Basi fresh bana, mshikaji inaonekana ndo mshauri mkubwa sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini fresh bana, inaonekana brother ni Mr. Ushauri.
Ya ina design tu siku hivi.
Lakini kama ni Mr. Maushauri umesema unajulikana kwa jina la Jimmy.
Naam.
Jimmy, mimi naomba kwanza utushauri kwanza, na unawashauri nini wasikilizaji kwa kuhusiana na masuala ya corona wise? Kwa sababu unaonekana kama una maushauri sana kumbadilisha mshikaji jina na kumpa baadhi ya mistari kuingiza ngoma fresh. Hebu tutupie hapo maneno hata angalau matatu hivi kuhusiana na taratibu zetu za corona nini, kujikinga kinga na nini. Wewe unaichukulia vipi corona wise?
Bwana, corona sio issue ya mchezo ninavyoichukulia mimi. Kwa hiyo kuna masuala kadhaa ambayo serikali imeshare na watu jinsi ya kufanya ya muhimu sana. Wenyewe wanakwambia stay sanitized, stay home. Yaani jitahidi kadi tuwezavyo tuweze kunawa mikono mara nyingi tuwezavyo kujikinga na gonjwa hili la corona, kwa sababu linaambukizwa kwa njia ya hewa, unyevunyevu wote ambao aidha mwathirika wa corona anaweza akauacha sehemu, ukishika na wewe unakuwa umo. Kwa hiyo tunapokuwa kidogo mikono yetu iko safi muda wote, hata unapojishika sehemu zingine za mwili huwezi kujiambukiza kwa haraka zaidi. Kwa hiyo cha kwanza tujitahidi tunawe mikono mara nyingi tuwezavyo kuepukana na ugonjwa huu. Cha pili, unapojisikia dalili yoyote ile ambazo zimeainishwa na watu washauri wa afya, kama ukijisikia homa kali, kifua endelevu, kikavu, tafadhali kuna namba za simu ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya, hebu piga simu. Kaa mbali kidogo na wewe na wenzio, jitenge, ujiangalizie siku kadhaa, wanaita self quarantine. Jiweke mwenye quarantine kwanza, alafu then mengine watakuja. Siku 14 tu sio siku nyingi ambazo zitakusaidia wewe kujua afya yako na kulinda pia ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo hiyo ndio la muhimu sana.
Take 3. Cha tatu.
Cha tatu kwamba unapojikinga wewe unakinga jamii nzima ya Watanzania tuko nyuma, kwa sababu mtu mmoja, kwa mujibu wa watu wa afya wanakwambia mtu mmoja kwa siku unaweza ukaambukiza watu 10.
Tu.
Sasa fika mahesabu, ukiambukiza watu 10, hao watu 10 wanaambukiza watu wangapi? Kwa hiyo hivyo ndio vitu vitatu vya kuzingatia. Stay safe, stay at home. Kama huna shughuli yote ya msingi mjini usiende, kaa nyumbani.
Ukae nyumbani. Sasa hii ndio ile time ya kunawa lakini huli.
Uli.
Lakini
Una uendi.
Unakoga mjini huendi.
Kweli aisee.
oh yeah.
Umeona?
Hayo ni machache hapo naweza nikakwambia kuhusu corona.
Kunawa tunanawa sana,
Ndio.
Sana, lakini kula hatuli
Lakini uli sawa sawa.
lakini kula hatuli. Kukoga tutakoga sana, lakini mjini hatuendi.
na mjini hatuendi.
Auendi.
Na
Alafu wenyewe wanakwambia samaki akioza moja,
Umeelewa? Unamtoa unamtupa.
kama akioza
Samaki mmoja akioza unamtoa unamtupa, unanusuru wengine.
unamtupa.
Na ndio maana kuna self quarantine ili kukuzuia wewe usiende zako uswazi uswazi huko kwa wachanganyia watu yale ambayo uko nayo.
Sasa kama
Umeelewa bro? Usikalili zile mambo za kizamani. Unajua mtu eti akioza samaki mmoja unamtoa unamtupa.
Samaki akioza mmoja ameoza wote. Oh, sasa hivi akioza mmoja unamtoa unamtupa, unanusuru wengine.
Sasa anaonekana. Anakuwa kaonekana brother.
Unamtupa sio?
Samaki mmoja ukaoza, tungule moja ikioza ina maana limeoza tenga zima.
Ukijisahau, ukijisahau.
Ukijisahau vipi? Huwezi kujisahau kama ndo shughuli zako. Kama ndo shughuli zako.
Kama mvuvi kweli.
Mbona mimi nimeingia hapa nikajua kabisa kwamba mic fulani inafanya kazi, mic hii ni mseti huyu nifanye nini, kwa sababu ndo shughuli zangu.
Oe, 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 oe.
Ndivyo ilivyo na kumuuza samaki kwamba samaki kaoza huyu kabisa, tunamuona anakaribia kutoa wadudu.
Sawa sawa, we. Sawa sawa.
Hapana, huyu tumtoe huyu.
hautupi tenga zima.
Huyu ataharibu huyu, biashara haiendi hivyo.
Kazi kazini.
Kazi kazi. Basi fresh bro. Oh, umeshachia kideo?
Amna video bado sijaachia, lakini tulikuwa tuna hivi kwenye swala la video labda ningemwachia bro kwanza hapo, kwanza Genius azungumzie vizuri zaidi.
Sawa bana bro, kwa upande wako kwanza tusio wachoyo sana. Unajua nimesha kujitambulisha watu wawili. Bado kuna mtu mmoja hapa hajajitambulisha, ni mshikaji mmoja, anaona kama ni mshikaji wangu sana.
Kesho na kesho kutwa tunaweza tukakutana hata benki, japo hairuhusiwi sasa kutembea, tunaweza tukakutana benki kwa namna moja ama nyingine.
Hata benki ya damu.
Hata benki ziko nyingi. Benki ziko nyingi. Tuna benki sana mtaani, ziko benki nyingi.
Sana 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 sana.
Basi sawa bana. Bro unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Abubakar.
Sogea tu. Unaitwa Pandu.
Hamna Pandu. Naitwa Abubakar, lakini kwa jina ambalo namtumia kwa sababu mimi mwana player ni football.
Kisha tukujitambulisha watu wawili. Bado kuna mtu mmoja hapa hajajitambulisha, ni mshikaji mmoja, anaona kama ni mshikaji wangu sana. Kesho na kesho kutwa tunaweza tukakutana hata benki, japo hairuhusiwi sasa kutembea, tunaweza tukakutana benki kwa namna moja ama nyingine.
Hata benki ya damu.
Hata benki ziko nyingi. Benki ziko nyingi. Tuna benki sana mtaani, ziko benki nyingi.
Sana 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 sana.
Basi sawa bana. Bro unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Abubakar.
Sogea tu. Unaitwa Pandu.
Hamna Pandu. Naitwa Abubakar, lakini kwa jina ambalo namtumia kwa sababu mimi mwana player ni football. Natumia Nado.
Sogea kwenye mic brother, sogea.
Ha? Eh bwana.
Brother sogea.
Eka.
Naogopa, naogopa.
Yani wanasema mwaka huu bana, bili za maji tutaenda kuzilipia mahakamani kwa sababu tunadawa sana.
Mwaka wetu, mwaka wetu. Okay bwana. Mimi natumia jina langu halisi kwa la kuzaliwa naitwa Abubakar.
Abubakar nani?
Abubakar Ali Kasim.
Abubakar Al Kasim, mkazi wa wapi?
Yes, lakini nickname natumia kwa Nado, lakini naishi kama napokaa mshikaji au maskani moja Salasala Republic.
Salasala wote, Mwera salasala.
Wote sawa sawa.
Nikiamka tunaeka amka yani pamoja.
Mnachunguliana nini majirani?
Tuko pamoja mwana.
Fresh nini? Na mikono mnapeana nini?
Nipo na mwanangu, mikono hamna sasa hivi corona, sasa hivi tunapeana visugudi tu hivi, unajua.
Na mikono?
Bwana Nado vipi nakuaje?
Barida kwa viwiko nini?
Fresh distance sniper. Yani hivyo.
Na vipi kusema maneno tia?
Mwanangu tulia. Napiga hii tu kama
Mna dance ngeli.
Kama dawa singeli.
tunapiga hii.
Basi fresh bana bro, turudi kwenye upande wa video. Bwana Jimmy umesema video huenda labda ndio ikawa iko kwenye maandalizi au haipo kabisa.
Yeah. Kwenye jibo hii hapa na kwa maana session 1 haina video. Tulifanya video fulani hivi fupi, lakini kwa mashauri ambayo tulikuwa tumekaa, kwa sababu tuna session 2. Kwa maana session 2 iko tayari, video iko tayari. Ilikuwa video itoke tarehe mosi ya mwezi huu hapa rasmi, lakini kutokana na sababu ambazo pia ziko nje ya uwezo wetu, sasa hivi mambo sio mazuri kusafiri na nini ya kujashauriwa sana, kwa tumeona ngoja tupush kidogo mbele. Kuna katazo la serikali la kusafiri hizi mikutaniko ambayo sio rasmi.
Na blaza unakwea sana, unapanda sana kwenye mayai ya mbuni.
Sawa. Kidogo, sio sana.
Unapanda kwenye yai la mbuni.
Sio sana, kidogo. Tumebarikiwa kidogo kusafiri, kutumia hizo safari.
Kwenye maji
Kwenye maji tunaruka kidogo fresh.
Ise mambo ya kuruka du, mambo ya kuruka bana, kwenye kuruka ndo mnakuja na zile tia.
Sasa wao wameblock ndege, hamna flight
Hamna.
Sisi hizo kwa wale tunazungumza, unajua, tuwatete wazungu.
yoyote. Ndio. Sawa sawa.
Umeona, tunawateta wazungu.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Yaani tuongee Kiingereza. Kwa sababu sasa hivi tumeshakuwa tuna ile style ya kuwa tomato fly. Unajua tomato ni nini?
Nyanyapaa.
Tuna tomato fly.
Tuna tomato fly.
Tuna tomato fly. Wazungu ise.
Yeah.
Oh yeah.
Unajua sasa hivi hata hoteli hazipigi dili kwa sababu ya mchakato wa corona wise. Corona wise si mchakato kabisa.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa
Sawa bana, tumeizungumzia video, tumezungumzia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la DeestarSniper.
Sniper gang.
Ngoma hii umefanya na nani bro?
Hii ngoma nimefanya na Suma Mnazaleti.
Suma Mnazaleti. Vipi kuhusiana